Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga Sports Club wamebakiza mchezo mmoja tu kuvunja rekodi yao ya unbeaten ya muda mrefu ya mwaka 2012 ambapo walicheza michezo 24 bila kupigwa. Hapa ni draw na ushindi, ila walicheza michezo 24 bila kupigwa na timu yoyote, bali walikuwa wanapata draw lakini pia na ushindi. Siri ya yote haya ni kanuni moja tu ambayo hutumika na Waitaliano kuwa defend is an art. Yanga Sports Club inaonekana kuimarika sana katika kujilinda. Muunganiko wa safu ya ulinzi upo imara sana. Wacha tuone watafika wapi kwa mwenendo wao huu. Haya ni maneno ambayo nimeyanukuu kupitia posti ya Privadinho, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Channel 10 lakini pia na Magic FM. Hadi hivi sasa niseme kwamba klabu pekee ambayo ina rekodi nyingi sana ni klabu ya Yanga, na ukiangalia kwa mwaka 2012 walicheza michezo 24 ambayo kwenye michezo hiyo 24 ambao walicheza hawakupigwa mchezo hata mmoja, bali walikuwa wanapata draw lakini pia na ushindi. Nitaomba nikuwekee rekodi nyingine ambazo wameendelea kuzionyesha Yanga kwamba wao ni unbeaten. Rekodi ya Yanga ya unbeaten ya Yanga Sports Club za hivi karibuni. Tarehe 15 mwezi wa 3 2020 hadi tarehe 8 ya mwezi wa 11 2020, Yanga wamecheza michezo 23, hawajafungwa mchezo hadi mmoja. Lakini pia tarehe 23 mwezi wa 8 kwa mwaka 2018 hadi tarehe 29 mwezi wa 12 2018 walicheza michezo 19 bila kupigwa na timu yoyote. Lakini pia tarehe 3 ya mwezi wa pili 2016 hadi tarehe 22 mwezi wa 5 2016 walicheza michezo 18 napo hawakufungwa mchezo wowote, bali ni draw na ushindi. Pia tarehe 13 mwezi wa 9 2015 hadi tarehe 21 mwezi wa kwanza 2016 walicheza michezo 15 bila kupigwa mchezo wowote. Tarehe 28 ya mwezi wa 9 2014 hadi tarehe 26 mwezi wa 3 2014 walicheza michezo 16 bila kupigwa. Tarehe 11 wa 10 2012, tarehe 18 wa 9 12 walicheza michezo 24 bila kupigwa mchezo wowote, na hiyo ni rekodi ambayo ipo hadi hivi sasa. Lakini pia tarehe 22 mwezi wa 4 2010 na tarehe 24 mwezi wa kwanza 2011 walicheza michezo 14 bila kupigwa na timu yoyote, na hadi hivi sasa niseme kwamba wamecheza michezo kadhaa hawajapigwa na timu yoyote kwenye ligi tangia imeanza ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2020 2021. Na kama ikifika kwenye ule mchezo ambao wataucheza dhidi ya Namungo, kama na mchezo huo wataweza kupata sare au ushindi kutokupigwa, basi watakuwa wamevunja rekodi yao ya 2012 kucheza michezo 24 bila kupigwa na timu yoyote. Hadi hivi sasa wameshiriki michezo 23 tangia tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2020 hawajapigwa na timu yoyote na wamecheza michezo kama 20 na hivi. Kwa hiyo tusubiri kuona je itakuwaje Yanga Sports Club kama wataweza kuvunja rekodi yao tena kwa kutokupigwa mechi ambao watashiriki dhidi ya Namungo. Je, kuhusiana na rekodi hizi za Yanga wanazoendelea kuzitengeneza kutokupigwa na timu, yani kuna muda wanaweza kacheza michezo 20 wasipigwe na timu yoyote. Unahisi hii itawasaidia msimu huu kutoa ubingwa? Na baadhi ya rekodi nimeweza kuzitoa kwa mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Privadinho. Share maoni yako kwenye panda comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.